Speaking about kile ambacho pia kimetrend kwenye mitandao, ulionekana umepostiwa kwenye Insta story ya Harmonize. Baadaye Harmonize alienda Clouds na akafanya interview, akaulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo alivyokuposti kwenye Insta story yake. Kwa majibu yake alidai kwamba wewe ndio ulishika simu yake na ukaposti kwenye Insta story yake. Huwa mna tabia ya kushikiana simu wewe na Harmonize? Mpenzi wako anajua wewe unashika simu ya Harmonize? Hem, tuelezee the all situation ilikuwaje?
Sidhani kama naweza kuliongelea kwa sababu yeye ameshaongelea kwa upande wake na yeye ndo mwenye simu na yeye ndo kila kitu. Kiukweli sitaki kuongelea chochote kuhusu hiyo.
Ulishashika simu ya Harmonize?
Siwezi kuongelea chochote yani. Yaani kuhusu hiyo issue siwezi kuongelea kabisa.
Akifanya party akakualika utaenda?
Sijajua kama nikiwa na muda.
Okay.
Yeah.
Haya, yani nataka nijue situation yenu wewe sasa hivi na yeye baada ya vile mnaongea, muongei, boyfriend wako au mpenzi wako anakuruhusu tena kuwa na mazoea ama vipi?
Yaani kuhusu mimi kutoka au kuongea na Harmonize au kuongelea, yani sihitaji kuongelea issue yoyote kuhusu Hamo. So yani kuhusu hiyo story sitaki kuongelea chochote.
Amekukataza mpenzi wako, si ndio?
Yeah.
Na hutaki tena kujihusisha na issue yoyote ya Harmonize wala hutaki kuzungumzia, si ndio?
Sitaki kuongea story yoyote please. Yeah.